Wanawake Live 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma,
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, wanawake live, wanawake ni nguvu ya mwanamke. Wanawake, wanawake live, ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake live, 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 wanawake live.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Jamani, hapa ni ajenda za maendeleo ya wanawake wa Tanzania pamoja na watoto. Na katika maendeleo ya wanawake kwa kweli hasa wa nchi hii ya Tanzania wana changamoto nyingi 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 sana. Lakini tunatambua kwamba wapo wanaharakati mbalimbali ambao wanapambana kuhakikisha kwamba hizo changamoto tunaweza kuzikabili ili tuweze kufikia kilele cha mafanikio, kilele cha maendeleo kwa kila mwanamke ambaye anaishi hapa nchini Tanzania pamoja na watoto, kwa sababu mwanamke ndio mtoto, utafanyaje? Tumejionea visa vingi jinsi ambavyo watoto wanatelekezwa, wanahangaika, na hivi karibuni tumeweza kushinda kesi kubwa tu ambayo kwa kweli ilikuwa ni ya mtoto wa kiongozi mkubwa ambaye alikuwa amemtelekeza. Kwa hiyo unaposema haki za wanawake na watoto, yani huwezi kumtoa mwanamke na mtoto. Karibu sana, nitakupatia feedback kwa urefu zaidi ndani ya Wanawake Live, wewe endelea kufuatilia tu, lakini kikubwa ni kwamba leo tunao wanawake ambao wataendelea kutuambia ni masuala yepi ambayo wanawake tumeyapata katika mchakato ambao umekuwa ukiendeshwa kwa muda mrefu sasa. Lakini vile vile tunajua huu ni mwaka wa wanawake, ni mwaka wa Wanawake Live, lakini wa wanawake jamani, tungependa kuona wanawake wakiwa mbele zaidi, wakiwa kule kwenye vyombo vya maamuzi, wakiwa kila mahali, ili kwamba sasa zile changamoto za wanawake tuweze kuzitatua kwa urahisi zaidi, si ndio? Sasa wanawake ambao tuko nao hapa, wao wanatuambia jamani, yale masuala yetu, masuala ambayo tulikuwa tunayataka yaingie kwenye katiba na katiba pendekezwa ile ambayo tutakiwa kupigia kura, sasa hivi wamepeleka mbele. Sijajua wewe kama unafurahia kupelekwa mbele au unaona kwamba kuna mchezo mchezo, maana bwana nchi yetu mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa basi niwakaribishe kwako ili kwamba uweze kusikia ni yapi ambayo watatuambia, ili na sisi tuweze kujua katika upande ule mwingine mambo yanaendeleaje, si ndio? Karibu sana, mimi naitwa Joyce Kiria. Nawashukuru sana QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, wao ndio wanatupa company ndani ya Wanawake Live, wanashirikiana na WiLDAF Tanzania, bila kusahau Family Dent. Kama kawaida naenda short break kidogo tu nikiwaandaa wageni wangu ili waweze kuja sasa kutupatia zile nondo zenyewe. Karibu.
Wanawake live, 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 wanawake live. Oh.
Sasa ni wakaribishe wageni, kama nilivyokuambia wako hapa kutufahamisha masuala yale ya msingi kabisa ya wanawake yamefikia wapi. Jamani, karibuni sana sana sana, nimefurahi kuwa na nyinyi kwenye kipindi. Kwanza kabisa hebu mjitambulishe. Naanza na dada.
Jina naitwa Coleta Lucian Dindili, natokea Sauti ya Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania.
Ndio. Karibu sana dada Coleta. Mamangu pale.
Naitwa Salome Anyoti, natokea mtandao wa Wanakatiba.
Okay, jamani karibu sana dada Salome. Sasa jamani, mje mtuambie masuala haya ya wanawake. Kama nilivyosema, wanawake tuna shida nchi hii. Yaani mimi kwa kuwa nimekuwa nikifanya hiki kipindi, yani mpaka sasa nasikia kama naumwa na sio malaria wala nini, na yani ile saikolojia yangu haiko sawa kwa sababu naona mno wanawake wakiumia na watoto. Kwa hiyo hata mimi naanza kusikia kugonjeka. Sasa tunataka tutibiwe, na tuliona kwa mfano ule mchakato wa katiba ule, mambo mengi ya wanawake ambayo tulikuwa tunayatamani yaingie kwenye katiba mpya yangeingia na yakatekelezwa, basi hizo mashida zote zingeisha. Sasa hebu mtuambie mambo yamefikia wapi? Kwanza sasa hivi wamesogeza mbele. Sielewi kama kuna ni jema au si jema, yani kusogeza mbele kuna tuathiri kama wanawake, kama taifa, au inakuwaje? Hebu tuanzie hapo. Kwanza ningependa dada Salome utupe hiyo general, alafu baada ya hapo nije kwa dada yetu ambaye anawakilisha wanawake wenye ulemavu ambao nadhani pia wana changamoto nyingi zaidi. Tuanze na dada Salome.
Asante sana.
Ndio.
Tunashukuru kuwa na watu kama nyinyi ambao mnatunga mkono.
Karibu. Yes.
Na usipate sana malaria, yataisha kwa sababu Hii shughuli ya kupigana kwanza tukiona tuione kwa upana wake kwamba kuna jamii imeshakubali mfumo fulani ambao ule mfumo unakandamiza jinsi moja.
Yes. Mm. Mhm. Yeah.
Sasa ile kutaka sasa kuleta sawa, lazima kutakuwa na migongano sana, na lazima watu kama wewe na mimi na wengine wote tuwe wapole, tuwe tunaelimisha, tunawaeleza wenzetu, kwa sababu ni kama mtu ana chakula chake.
Balaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unachukua unamnyang'anya, lazima yule atakasirika, haiwi rahisi.
Yes. Haiwezi kuwa rahisi. Yeah. Mhm.
Lakini ukimweleza labda kwamba huyu ana njaa zaidi, mshee hiki chakula mgawane, itakuwa inaeleweka.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo masuala ya kuelezea jinsi wanawake lazima wapate nafasi ni lazima yachukue muda, ni lazima yachukue kuelewa, na lazima yachukue.
Ndiyo.
Na tunashukuru kwamba katika tulipofika sasa mpaka tumepata hii kopi ya katiba pendekeza, tumeeleweka kwa kiasi kikubwa, tumeeleweka na tumefurahi na tunaendelea kufurahi.
Mhm. Ya katiba pendekezo. Mhm. Yeah, what? Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini unaona pia katika furaha zetu na tumefanya kazi.
Mhm.
Tulikuwa na wewe, unajua mtandao ulivyoanza, tukawa na mambo yetu 12, tumekaa vikundi, tumesuguana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sasa hivi naweza kukuambia kwa ukweli, tulikuwa na watu karibu 52 vikundi mbalimbali wakati tumeanza wanawake ambao kwa lugha nyingine tunajiita Women Movement wa Tanzania.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna wengi wamejiondoa na tunawashukuru kwa sababu katika kundi kama hilo sio lazima watu wote tuwe sawa.
Mhm.
Kuna wale ambao watakuwa wana tofauti zao, na zile tofauti pia sisi tunazitambua na tunaziheshimu na zinatupa pia kuendelea mbele.
Yeah. Mhm.
Na katika masuala yote ya kupigania haki hizi lazima muwe na ajenda, na ile ajenda muisimamie, iwe ni nzuri ni mbaya, umeshaitoa kwa watu.
Mhm. Okay. Sawa sawa.
Tulivyoitoa tukasema sisi tunabeba masuala ya kina mama.
Mhm.
Lazima ukubali kwamba kila kinachotoka mdomoni kwako na kila unachokiendeleza kinahusu ajenda yako.
Pambana. Mhm. Mhm. Okay.
Ukianza kubadilisha, manake kitu ambacho pia kina utata kidogo ni kwamba haya masuala tunayozungumzia katika hali ya kisiasa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna vyama vya siasa vina mambo yao, kuna watu wengine wana mambo yao, vikundi vyenyewe ambao tumekuja tuna mambo yetu.
Yeah. Vina mambo yao. Okay.
Sasa kukubaliana kuwa na ile wanaita common agenda, yani ile ajenda ya pamoja, ni kazi ya kwamba lazima kuwe na uelewano, lazima uwe kidogo unaelewa unachokifanya.
Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Sasa kama umeshasikia, nadhani watu wengi wameshasikia, kuna haya mambo ya sasa, wakina mama kwa nini wana celebrate, kwa nini wanashangilia, mbona hawajapata chochote, wamepata nini?
Wanashangilia nini? Aha.
Hawaja. Sasa ile pia inatupa sisi fursa ya kuona kwamba aha, kumbe wenzetu hawajatuelewa vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo tunaendeleza elimu ile, na elimu ile tunaiendeleza kwa kile kile tulichokianzia.
Okay. Mhm.
Maanake hatutoki nje ya ajenda yetu. Ajenda yetu ni kuona kwamba mwanamke na mtoto kama walivyosema, na masuala yote, hata na kina baba. Manake kuna baba maskini ambao wako kwenye jamii huko hawana haki zao.
Mhm. Mhm.
Katika kupigania kupata haki ya kila mtu na kila binadamu, kila Mtanzania, na wao pia wataingia. Kwa hiyo ile ajenda ni kitu ambacho kama tunamsikia mtu, mimi naondoka, hawa wanawake wanasema nini?
Sawa sawa.
Kwa nini wanawake wanasema hivi? Sisi tunaichukulia kwa lugha nyingine ni positive kwamba ehe, hatujatoa elimu ya kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo tutengeneze mikakati tumfikie huyu atuelewe, lakini atuelewe kwenye ajenda yetu, ajenda ya kusimamia masuala ya kina mama.
Mhm. Mhm. Okay. Ya wanawake.
Sasa tukirudi katika katiba inayopendekezwa, tumepata vipengele ambavyo yani tukianza kuvizungumza hapa tuna kila mahali ambapo kumeweka kabisa uwazi kwamba hakuna, na tunarudi kwenye ile ukuu wa katiba.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukuu wa katiba ambayo imetambua kwamba kitu chochote ambacho kitafanyika ambako hakiko ndani ya katiba hii ni batili.
Mm. Okay.
Sasa hiyo imesaidia, na kitu ambacho unajua saa nyingine unakuwa unapigania kitu unasahau. Kwa Kwa hiyo unakuta ubaguzi, kitu ambacho kila siku tunaipiga makelele, na wewe umekisema vizuri sana kwamba kuna ubaguzi, watu hawapewi hiki, hata nyinyi kwenye profession yenu mnajua jinsi ilivyo. Sasa ile imewekwa wazi kwamba katiba hii itasimamia sheria ambazo hazitaruhusu ubaguzi wowote.
Okay.
Imewapa fursa mwenzangu huyu tuliye naye ambaye atajieleza kwa undani.
Ehe. Sawa sawa, labda atuambie, mmepewa fursa gani katika katiba pendekezwa?
Kwa kweli katika katiba pendekezwa fursa tulizopewa ni nyingi sana kwa sisi wanawake, hususani hasa watu wenye ulemavu, fursa ambazo tulikuwa hatuzipati, lakini kwenye katiba pendekezwa zimetugusa na
Hebu tugusie gusie kama zipi?
pale kwenye ibara ya 14 pale nafikiri inasema kwamba lengo la katiba hii kijamii ni kujenga jamii yenye ustawi na uwezo wa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo katika nyanja mbalimbali.
Sawa, lakini hebu tufafanulie zaidi. Kwa mfano, ni mambo gani ambayo nyinyi kama wanawake wenye ulemavu mlikuwa mnaona kwamba mnayahitaji sana na katika katiba pendekezwa yameingia, kumaanisha sasa yale masuala yenu yani yapo yapi kwa mfano yani?
Kwa kweli katika masuala ya walemavu ni mengi yaliyoingizwa, kwa mfano upande wa afya, elimu.
Tupe machache. Afya ilikuwaje?
Afya ilikuwa yani, kwa mfano kama unaenda hospitali, unakwenda labda mtu mwenye ulemavu lazima uende na unaanzia kuanzia dirishani, kila kitu, yani malipo yanakuwa ni sawa, yani kwamba unakwenda kama mtu wa kawaida.
Wa kawaida. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnatakaje?
Lakini sasa katika hii katiba pendekezwa ni kwamba kidogo kuna mapungufu ambayo kuna upendeleo fulani kutokana na hali ambayo ulio nayo ya mtu kuweza kuangalia ule jinsi mwanamke ama hali ulionayo ya ulemavu, kwamba jamani, hapa tuweke punguzo, labda tumsaidie kwa njia hii moja.
Ya mtu. Okay, kwenye afya kwa hiyo mmeshinda, kwenye nini?
Kwenye afya hapo tumeshinda. Alafu kingine kwenye masuala ya uongozi pia napo tumeshinda, kwa sababu changamoto zilizokuwepo, nafikiri mfumo wa uongozi uliopita nyuma, mlemavu hakuwa ameonekana anastahili kuongoza ama kupewa nyadhifa mbalimbali kwenye nyanja za uongozi.
Kivipi? Kulikuwa na changamoto gani kwenye uongozi? Kuna waliojaribu kutafuta hizo nafasi wakawa wanashindwa.
Kuna waliojaribu, lakini ni hali inakuwa ngumu, unyanyapaa na nini, kwa kweli huwezi kusogea mbele, unarudi nyuma. Lakini kumbe katika hii katiba pendekezwa inasema kwamba haki ni sawa kijamii, yani kile ambacho kinastahili kufanyika na mwanamke aliye mzima, hata mlemavu anastahili. Pia hii katiba imezungumza kwamba katika uongozi kwa mwanamke mwenye ulemavu na asiye na ulemavu, yani katika uongozi vyama vyote wanaposimamisha mwanamke mzima, at least waangalie na mtu mwenye ulemavu naye awepo.
Awepo. Kwa hiyo katiba pendekezwa imesema.
Hiyo katiba pendekezwa imesema, na vyama vyote vitakavyokiuka, yani hiyo itakuwa ni kwamba yani hicho chama ni batili.
Sawa, basi dada nani, ngoja kwanza tuende break. Ngoja tuende break kidogo, alafu tutaendelea. Jamani mtazamaji wangu, kama kawaida unavyoona ni kwamba tunazungumzia masuala yetu ambayo ya wanawake yaliyoingia katika katiba pendekezwa, na elimu ndio kama hivyo tunaendelea kuitoa. Sasa kitu ambacho sijajua ni kwamba wanawake wanasemaje kuhusu kupelekwa mbele mchakato mzima huu wa upigaji kura. Labda dada Salome naye hilo ataligusia kwa undani zaidi. Tunaenda break kidogo, usiende mbali.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
Karibu, tunaendelea na Wanawake Live, na leo katika kipindi chetu tunaangalia swala zima la mchakato wa kupata ile katiba ambayo sasa hivi inaitwa ni katiba pendekezwa. Masuala ya wanawake ni yapi ambayo yameingia kule na sasa hivi imepelekwa mbele zoezi zima la kuipigia kura. Sasa ni vipi kupeleka mbele? Je, kwetu sisi kuna maanisha kitu gani? Ninao wanaharakati ambao tayari tumeshaanza kuzungumza nao na bado tunaendelea na mazungumzo yetu. Lengo ni kuweza kuendelea kujifunza zaidi ili tuweze kufahamu ni nini sasa tunatakiwa kufanya. Sasa hivi tunalala, tunafungia kila kitu ndani, tunaacha mpaka watakapotangaza tena, au kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya? Hayo yote tutapata majibu hapa. Kwa hiyo karibu sana. Dada Salome, nilipenda sana pale wakati tunaenda breki, Nilikuomba kama unaweza utuambie kupeleka mbele zoezi zima la kupigia kura ile katiba pendekezwa manake nini
Kwetu kama mtandao wa wanawake na katiba kupelekwa mbele, kwanza tunaheshimu kwamba serikali imeamua na imetaka kutoa fursa zaidi ya uelekeo jinsi itakavyoelekeza katiba inayopendekezwa.
kwa wanawake? Yes.
Na tunaamini kwamba hii itatoa fursa kwa muda huu wananchi wengi kupata fursa ya kuiona hii katiba, kuisoma na kuelewa. Manake tunaamini pia kwamba lazima kila mwananchi awe na uwezo wa kuelewa mwenyewe na kuamua mwenyewe. Tunatoa wote sisi kama mtandao wa katiba, tunatoa elimu, tunawahamasisha watu, pigeni kura, saidieni kina mama, lakini hatulazimishi.
Ndio.
Tunampa mtu fursa ya mwenyewe kuelewa na kupina. Na hiyo ndio demokrasia.
Ndio.
Sasa katika sisi kama mtandao hii muda kupelekwa mbele, maana tunaamini itatokea. Katiba hii ni nzuri sana, ina mambo mengi sana mazuri. Tunaamini itatokea. Imetupa sisi muda wa kuendeleza elimu. Tuliona muda umefinywa sana. Unajua sisi mtandao ni watu ambao tuna mashughuli yetu, lakini tunakuja kwenye hii ajenda tunafanya kazi. Tuliona muda unafinywa, tunakimbizana, tunataka kufika pembezoni huko na nini. Tulivyoisikia hii, watu wengine walishangaa nini, lakini sisi tulirudi tukakaa tukasema jamani, hapa tumepata fursa. Tumepata nafasi sasa ya kuwafikia wenzetu wote walio huko pembezoni.
Okay.
Ajenda yetu tunaiendeleza. Na kwa vile sasa mambo yetu yale tuliokuwa tunayapigania yameingizwa, yapo haki, ukuu wa katiba kama nilivyosema, haki za watoto, haki za kina mama uzazi, haki za ardhi zipo na nini. Tunaona kwamba ni vema tuelimishane. Kumetokea sasa, na imetupa pia fursa, kwa sababu kumetokea hata katika sisi wenyewe kutokuelewana, wenzetu mbona hii hatujaiona, mbona ile hatujaiona. Manake hii kitu imezungukwa na siasa, kuna vyama vya siasa, kuna mambo mengi yanayotokea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunapata fursa pia ya kuelimishana zaidi kwamba jamani, ajenda yetu ni hii. Tukija kwako sisi tunataka ajenda yetu hii. Wewe ukitaka uichukue, uielewe kama ajenda yetu ilivyo. Kwa hiyo tuna furaha kwamba hii imetupa fursa. Katiba pia inayopendekezwa imetupa mwelekeo ambao tutakuwa na miaka ikipita, ni katiba nzuri, kutakuwa na miaka 4 ambayo itatakiwa sasa kuundwa sheria, kubadilishwa na nini.
Yeah.
Sasa sisi pia pale tunajikita. Je, sheria zilizopo tunazielewa?
Okay. Okay.
Tunataka ziweje? Tunaanza sasa kuzungumza na vyombo vile vinavyohusika na sheria.
Sawa sawa.
Tumebahatisha, tumepata bahati nzuri kwamba tumeweza kuzungumza na vyama, msajili wa vyama. Msajili wa vyama inaitwa Office of Registrar of Political Party. Tumeanza kufanya nao kazi, kuwaambia jamani, katika vyama ambavyo ndio vikuu, vyama ndio vikuu katika kuendeleza uchaguzi wa kina mama, kuingia katika siasa kama unavyoelewa.
Ndio.
Tumeweza sasa kukaa nao, tunazungumza tutoe mwongozo gani ambao utatusaidia kwamba jamani, katika kutunga hizo sheria za uchaguzi, tafadhali, kwa vile katiba labda haitapita, hatujajua mwelekeo wake, lakini masuala yetu hayapo. Tunaomba masuala yetu yawe hivi, yaangalie. Wenzangu watakaokuja baadaye watazungumza kwa upana zaidi juu ya kina mama tunavyotaka washirikishwe katika uongozi na nini, lakini hiyo tumeona sisi ni fursa na tunaitumia kwa vizuri.
Ndio. Okay.
Unaona kama leo tuko hapa na wewe, tungekuwa tumeshapiga Aprili 30, tungekuwa sasa wewe tunasaidiana hapa, elimu inakwenda, tunajua tuna ajenda yetu ilivyo, tunaendelea nayo.
Yeah, ni kweli. Kura. Yeah. Yeah.
Kwa wenzetu sana sana ambao ndio tuko naye dada wa masuala ya kina mama walemavu, hicho ni kitu ambacho kwa mfano uliotokea katika katiba hii ni kutaja kabisa kwenye hiyo ibara aliyoigusia, ni kutaja kabisa na kutambua kuna kitu kimetambulika cha lugha.
Okay.
Kuna wale wenzetu ambao wana ulemavu huko, tumesikia na tumepata, tuna habari kwamba kuna aina ya ulemavu 11 Tanzania. 11 aina za ulemavu. Sasa zile zote si kwamba zote zitakuwa na representation hapa na nini, lakini kuna wale wenzetu ambao kidogo hawakusoma, hawaoni.
Zimeainishwa. Hawaoni.
Lugha imekubalika kwamba watengenezewe jinsi watakavyosoma na sisi kwa upande wa watu wenye ulemavu.
Yeah. Okay. Hiyo ni kwa upande wa watu wenye ulemavu sasa. Ehe. Sasa labda dada Salome, wewe utumalizie kwa kutuambia sasa ni nini wanawake tunatakiwa kufanya hivi sasa, tufanye nini ili tuweze sasa kupata kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Way forward ni nini?
Tunarudi pale pale tulikuanzia kwamba katiba imetoka, tunazo hizi, tuendelee kutoa elimu, kuelimishana ili tupate fursa ya kuelewa.
Ehe. Na kuzisoma.
Manake kitu cha muhimu ni kuelewa ajenda ya kina mama ikoje. Tunayo fursa sasa, kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna muda sisi tunajiweka sawa, tunaendelea sasa kama nilivyosema kuangalia jinsi gani tutakavyounganisha nguvu zaidi ili sasa kuwafikia wenzetu. Kama unavyojua, na NEC ilitangaza kutoa mafunzo kwa wananchi. Sisi tumepata hiyo fursa kwamba tuna vikundi kwenye jamii vimejiandikisha, tunaendelea kuelimishana na kujuzana kwamba hii katiba ina mambo, imebeba mambo ambayo ni makuu na ni mazuri kwa watu wote, lakini hasa hasa katika ajenda ya kina mama. Sisi tunaona tuna mambo ambayo tunaweza kujivunia kwamba nchi yetu imetambua masuala ya kina mama na maendeleo. Sio yote ambayo ni mema, lakini ndio katika maendeleo kuna kule kwenda kubadilika kidogo, tunaendelea, tunaongezeka.
Yeah.
Kwa mfano katika watakaokuja kuzungumza juu ya masuala ya uchaguzi wa kuingia bungeni, wenzetu kwa upande wa walemavu watasema kwamba ile namba waliopewa iliyotajwa haitoshelezi, lakini ndio kama hivyo kwamba tuitumie hiyo namba tujenge, manake masuala haya sio sisi tu kina mama tuyazungumzie, na itakuwa vema sana kina baba wakiwa ndio wamekaa hapa wanazungumza, manake sasa itafunua zaidi, na hiyo ndio lengo kwamba tunataka kuhamasisha wenzetu pia waizungumzie hili swala kwa ujumla.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo elimu, nafasi ipo, ruksa ipo, tumepata katiba na imeandikwa lugha nzuri sana, ni lugha nyepesi inayoeleweka, inaweza kumfikia kila mtu akaisoma akaweka uamuzi wake.
Sawa.
Pili, sio kwa kitabu tu hiki. TV, radio zimekuwa mbele sana katika kutoa elimu, hasa TBC.
Tusikilize. Kutoa elimu. Yeah.
Kuna wale wenzetu ambao mna bahati ya mitandao na tovuti ziko kwenye tovuti inatoka. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali ya kuweza kupata.
Yeah, lakini ambao hawana tovuti na hawana TV,
Waulizie katika wilaya, waulizie katika vyama vyao, waulizie katika jamii
kikubwa ni kuzisoma na kuelewa haki zetu.
na kuelewa.
Sasa hivi hicho ndio kilichopo, tuzisome, tuzielewe,
Ndio kilichopo, tuzielewe, na sisi tunatia nguvu katika kutoa elimu ya masuala yetu ambayo tumebebea.
watu wayaelewe na wayadai.
Waelewe na wayapende.
Yaani unajua ukiwa hujui kitu unaweza ukawa haki yako unanyimwa, lakini kama unajua hichi kitu ni haki yangu na katiba kiko kwenye katiba, unajisikia furaha na unaweza kuishi kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo nakubaliana na nyinyi kwamba tuijue na tuisome.
Kwa wenzetu wa maandishi ya nukta nundu, katiba bado hazijatosheleza.
Ehe.
Yaani zile
Hapo sasa. Lakini zipo.
Zipo, zimetoka,
zipo ila hazijatoshelezwa.
Kweli, ehe.
Tungeiomba serikali iweze kuangalia hili pia ili zichapishwe kwa wingi.
Toe nyingi zaidi.
Kwa hiyo tungeiomba serikali ili isaidie kutafuta vifaa vya kuweza kuzichapa zile ili ziwe nyingi, nao wasiende kwa kuongozwa, wajisomee wenyewe na wachukue maamuzi wenyewe pasipo kuburuzwa.
Haya.
lakini zimetoka.
Yeah.
Lakini zipo.
Okay. Haya, nawashukuruni sana jamani. Asanteni sana, mmetupa elimu kubwa.
Tunashukuru na wewe
Asante, asanteni, asanteni.
uendelee hivyo na mpaka tufike mwisho.
Asante. Haya, asante, nashukuru.
Okay, mtazamaji, kama ulivyosikia, kikubwa ni kwenye katiba yetu pendekezwa. Kila siku tunaangalia masuala ya gender based violence, ukatili wa kijinsia, tunaangalia mambo ya ubaguzi, tunaangalia kuumizwa kwa wanawake, lakini suluhisho liko katika katiba pendekezwa. Masuala mengi yameingizwa kwenye katiba pendekezwa kwa mujibu wa mtandao wa wanawake Tanzania ambao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala muhimu ya wanawake yanaingizwa. Sasa kazi kwako. Tafuta kama ni redio sikiliza, kama ni TV kama hivi kaa chini, tuliza akili yako, sikiliza. Kama ukiwa na muda mwenyewe tafuta ile katiba pendekezwa. Hebu naiomba niwaonyeshe jinsi inavyofanana. Kuna mwingine hata hajui inafanana namna gani jamani. Tafuta hii katiba pendekezwa, tulia kwa wakati wako, soma. Sio muda wote uko Facebook, uko Instagram, uko nini, unaangalia umbea tu wa mjini. Na masuala ya ukatili wa kijinsia yapo huku, masuala ya haki yako, masuala ya afya ya mama, haki ya, yani haki nyingi zimeingizwa. Kwa hiyo kazi kwako. Kikubwa nilikuwa nakwambia katika masuala ya kuchagua na kuchaguliwa, jamani, 2015 tusome katiba pendekezwa, tuelewe haki zetu zilipo. Sawa? Haya, asante sana. Tunaenda breki. Na nimemaliza sehemu hii hapa. Tutaangalia masuala mengine ambayo tuko nayo ndani ya kipindi chetu cha leo cha Wanawake Live.